Hujambo dada,
Jambo sana.
unaitwa nani?
Forteresse,
Katika hii hospitali wewe ni nani?
mi ni technicien de laboratoire.
Na katika wewe umesema kuwa ni technicien de laboratoire, huwa unakuwa unahusika na kazi gani?
Nahusika na kupima vipimo vyote vya labo. Après consultation, mgonjwa anakuya kulabo epi nampima.
Na huwa mnakuwa mnapima kama vile magonjwa gani?
Tunapimaka des fois fièvre typhoïde, ni maladie yenye iko courante ici, malaria, paludisme, kuko aussi glycémie, sukari. Oui, surtout hizo ndio maladie zenye ziko courante.
Na ni magonjwa gani ambayo umeshawahi kufanyia examen afu na vitu vikashindikana?
Bon, hatuyafaka examen ya labo kisha tukakosa, donc mtu aya kuyaka kulabo aka anafaa examen kisha tukashindwa mfanyizia, donc tukashindwa kamata prise en charge yake. Tunakuwa na mupima même si maladie yake tunaona que vraiment hii donc résultat iko donc résultat haiko bien, tunakuwa nampatia madawa na zile dawa zinasaidia. Après tunaweza mwambia aipitie contrôle, après tunaangalia kama alipona au soit hakupona. Kama hakupona, tunafaa encore ingine prise en charge.
Na yaani umesema kuwa hakuna kitu ambacho kimeshawahi kushindikana katika hii kazi yako ya labo, yaani kila kitu kabisa kinakuwa kiko sawa, yaani kila kitu kiko free, yaani wagonjwa wote hata waje, kila mmoja atapata kumhudumia vyema.
Kabisa.
Na ni misukosuko gani au changamoto gani ambazo umeshawahi kuipata katika kazi yako?
Bon, hôpital ici kwanza, vous voyez tuko milieu yenye iko un peu reculé, kuko maproblème za mingi parce que kukuya huko ni sacrifice, vraiment c'est un sacrifice. Milieu yo peke kwanza inaweza ogopesha tout ça. Tunatokea mangambo za kule vile mamlongo me unakuya huko ni sacrifice. Siwezi sema que vraiment hatupatake maproblème, mais ni maproblème tu za mwingine kwanza, oui.
Na kwa mwisho unaweza ukaambia kipi watu wa Ngochi TV wanaotusikiliza kwa mida kama na hii, wewe kama vile laborantini?
Naweza nikawashauria na kuambia vraiment anka donc tuko hapa juu ya kuwahudumia, tuko hapa vraiment juu yabo. Donc wakati ya maladie, même si anapenda fa dépistage ya mgonjwa fulani, notamment diabète soit tension, parce que ni magonjwa zinazoea fikia batu. Alors tuko tu hapa, anaweza fika hapa tunamhudumia bila tatizo yote.
Na mmesema kuwa kabisa hapa kwenu kunakuwa kuna dawa zote.
Oui, dawa ziko.
Jambo baba, unaitwa nani?
Jambo sana, mimi ni Dieudonne Sungura,
Katika hii hospitali wewe ni nani hapa?
mimi ni mwakilishi wa waganga hapa, niko DN, directeur de soins.
Directeur de soins. Unaweza kutuambia kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui DN ni nani. Yaani DN anahusika na kipi?
DN anahusika ni kumsimamizi wa waganga, maana yake kila hatua yote itapitikana kwa waganga, hapana kwa dokta, kwa waganga ni yeye ndio anahusika coordonner soins.
Na hapa katika hii hospitali huwa mnakuwa na waganga wangapi?
Hapa tuko na waganga wa tatu.
Kama vile nani na nani?
Hapa tuna Josephine, hapa tuna Maua na tuna Pascal.
Je, na hao wote wanakuwa wanatunza magonjwa tofauti au ni magonjwa mamoja?
Bo hao wote wanatunza magonjwa tofauti. Kuna aiza magonjwa itapatikana yoyote yao wanatunza kupitia daktari, magonjwa itaonesha vipimo, tunatunza.
Na wagonjwa gani ambao umeshawahi kuwapokea hapa katika hichi kituo?
Wagonjwa ni wengi, kuko wanakuja tunawapata na wa diabetic, tunawatumana kwenye centre inayohusika kutunza hiyo magonjwa. Malaria tunatunza, maki hii magonjwa kawaida kawaida hapa tunatunza. Kwani magonjwa yanahitajika wa specialite tunawatumana kwenye hospitali kuu.
Na huwa hapa unakuwa mna wadoktari wangapi?
Hapa tuna dokta umoja,
Anaitwa nani?
Yeye ni Dr. Louise Hassan na yeye ndio mganga mkuu hapa hivi, medecin directeur.
Na huwa ametokea wapi? Je, ni wa hapa tarafani Uvira au ametoka nchini huko?
Hapana, ni hapa Uvira kwetu.
Na umesema kuwa ni wa hapa Uvira. Je, wewe ambao unatumika naye, je, umeonaje mapokezi yake kwa wagonjwa? Je, watu wanamsifia kivipi, namna gani?
Ndiyo, wanamsifia kwani yeye ni mtu mwe anawapenda watu na anakaribisha watu vizuri na watu wanampenda sana, na akitunza watu wanamshuhudia.
Na tungependelea kujua kuwa huyo daktari mmoja ambaye mnaye hapa katika hichi kituo, yeye ndiye anahusika na wamama na wababa na watoto na watu wote hapa au namna gani?
Ndiyo, yeye ni generaliste, anahusika na wote, akiwa watu wa magonjwa yote, wa baba, wa mama, watoto, ni yeye mwenyewe.
Asante sana, na ningependelea kujua kama vile DN ni changamoto gani ambazo umeshazipitia au umeshaziona katika hichi kituo?
Kwenye kituo hiki changamoto ni mengi. Ya kwanza ni wakaaji. Wakaaji wenye hawataki kusogelea kituo, wanataka wajitunze wenyewe. Sasa wanakia tuletea, wanaleta wakati ugonjwa umekuwa pabaya, juu tuwapokee, ila wakati wanakuja mapema, na ni vizuri tupime tujue gisi watapata uponyaji mapema.
Na kipindi mtu anakuja kabisa akiwa na kaa grave kama vile ulivyosema, wanataka wajigange wenyewe, na kipindi kuna hospitali ambao wameshawaletea hapa. Sasa unaweza ukawaambia kipi kwa wale watu ambao kabisa wanakuwa wanafanya kitendo kama hicho?
Kwa kweli naweza kuwaambia sio vizuri, kwani mtu hata wengine wanasema mganga ajigangi. Wakati unaona magonjwa yanatokea, ni kusogelea kituo kinachokuwa karibu na nyumbani, wasio wanaogopa. Ni heri wanasogelea ili tuwahi kutibu. Juu wakati inafika mkaa grave ni tunaweza tunza, lakini wakati mtu anafika mapema na tunatunza haraka na mtu anapona kwa haraka.
Tuambie, mimi nimeona kabisa kuwa hospitali yenu kabisa ni nzuri sana, ambao kabisa inaeneza vifaa vyote. Labda watu huwa wanakuwa wanaogopa wakiona kwa mtizamo wa nje na wa ndani, wanasema kuwa labda inaweza kuwa tukienda katika hospitali ile kunakuwa kuna bei. Na tungependa kujua sasa, je, katika hii hospitali mnapokea watu wote matajiri kama vile wa maskini au ni namna gani?
Ndiyo, hapa tunapokea watu wote, watajiri, wa maskini, wa kila aina. Juu hospitali haichagui eti ni watajiri, wa maskini. Sisi tunapokea watu wote na bei inatoka kwa watu wote kawaida. Sisi hatuna bei, wasiogopi. Hii ni hospitali inasaidia watu sana. Kwa unaona wasiogopi juu kuna mapambo sana kwenye hospitali maana kuko bei hivi tutaogopa? Hapana. Tunapokea na watu wakifika wanashuhudia bei ni nafuu, bei ni kawaida.
Sasa tungependelea kujua, je, hapa katika hii hospitali mnafanza matunzo mbele au pesa mbele?
Hapa ni matunzo mbele. Inafika hata kwa wakati hata mtu ana tunamwambia aende nyumbani, akipata anatuletea. Juu sisi tunashughulikia kwanza ni magonjwa, mtu apone kwanza.
Sasa ningependa kujua katika hii centre Rutemba, nimeona kuwa kabisa mpo nyuma sana. Huwa wagonjwa wanakuwa wanatokea sehemu gani na sehemu gani?
Unajua hospitali iko nyuma ndio, me watu wanafuata matunzo. Matunzo ni bora. Hata mtu anatoka Kavimvira Mulongo, kuna watu wanatoka hata Kalundo wanakuja hapa hivi kufuata matunzo bora, na wakaji wa hapa ndio wanafika.
Na unaweza ukatuambia kabisa kuwa kwa wale waganga wako watatu ambao umesema na wewe pia na daktari, huwa mnakuwa kabisa mnapata pesa nzuri ya kuwalipa ya kuwaridhisha, kwa sababu naona kabisa huku naona ndio hivyo tena, unajua tena.
Ndio mapesa, pesa tunapata. Juu wakati hakuna kitu, hakuna mwanaweza vumilia. Tena kwa wote ni kuna wenye wanaolewa, kuna waganga wanaoa. Wakati hauna kitu, haupati kitu, hakuna pato, hauwezi ikala pale. Me tuko hapa hivi juu tunapata. Kuna pato.
Vizuri sana. Ningependelea kujua kwa sababu naona kabisa mgini huu uko nyuma sana. Sasa huwa kuna wale ambao waganga wanaweza kuwa wanatoka nyuma, ni namna gani ambao mnakuwa mnapata nauli au boda ya kuwapeleka?
Ndio kuhusu nauli, kila mtu mwenyewe anakuwa anajiangalia juu ya nauli. Tuko karibu ya kamba ya taxi ya Meria hapa Kala.
Kuna kwa ba motare bako pale vile, ni kila mtu anakuwa na nauli yake anakamata motare anaenda. Kuna wengine wanakodesha moto, motare anakuwa iko pale vile, anakuwa anamleta na anamrudisha.
Na ikiwa kunakuwa kuna cas grave, daktari huwa anabaki hapa hapa au kuna muda ambao anakuwa naye anajideplace kidogo?
Ndio daktari hapa kwetu anatumika ni kila siku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya posho, na ikikuwa cas grave hata kwenye usiku tunamuita anakuja.
Huwa anakuwa ana gari lake au?
Yeye ana pikipiki iko disponible kwake pale vile, iko na motare, anampigia tu simu na anakuja.
Kuhusu waganga pia?
Kwa waganga hapana, kwa waganga inakuwaka ule mweko na lala atapokea mgonjwa pale, gisa ataita daktari atakuja, na atakuja mchana ni vile.
Asante sana. Na kwa mwisho kabisa unaweza kuambia kipi watu wa Ngochi TV?
Tunawaambia karibu, wakaribie Centre Médical Rutemba iko hapa kwa juu yao. Matunzo kabisa hapa hivi ni bora na tunafurahia kwa gisi mnakuja kutuona. Muendelee na Mungu awasaidie.